Jeshi la mtu mmoja. Sheikh Mziwanda, karibu Sheikh. Kama tunakwenda vizuri, kama unafuatilia vizuri, kila mmoja ana ladha yake wakati wa kuzungumza, na ile ladha inakufanya unaanza moja kusikiliza, ndivyo sivyo? Sallu ala Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salatullahi wa salamuhu ala al-Mustafa wa alihi wa sahbihi ahli al-karami wal wafa wa man sara ala nahjihi ila al-liqa. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibarata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa ba'd. Nitambue kwanza uwepo wenu nyote mliohudhuria, tukiongozwa na mlezi wetu sahibul maqam Sayyid Ahmad Jamalul Lail, lakini pia mkono wa kulia wa Mheshimiwa Mufti, mshauri wake na mjumbe wa Baraza la Ulama, baba yetu mlezi wetu Sheikh Shaaban. Kipekee ni mtaje kijana kwa sababu ni kiongozi wetu tulipotoka, Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji. Baba yangu Sheikh Shaaban, uniwie radhi niseme shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, ile kaimu niiondoe, naomba radhi. Naona maneno yanakuwa marefu nikisema kaimu, napata tabu. Sheikh Yusuf, shekhe kataka kuzungumzia adabu na heshima, alafu napewa mimi, napata tabu, lakini nahofia kuharibu hadhara hii. Siwezi kusema umekosea, najua umekusudia. Kwa nini sijui. Nachoweza kusema kwa dakika chache, haya tunayoyaona sio bahati mbaya. Huu ni mpango mkakati wa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliumba dunia na vilivyomo, na katika vilivyomo ni mimi na wewe. Hata wale waliolala majumbani wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Tokea awali anaiumba dunia, mwanadamu hayupo, ilikuwa ni katika mkakati wake mwanadamu aje kuwepo. Lakini Mwenyezi Mungu ilikuwa katika mkakati wake kwamba katika maisha ya dunia kutakuwepo mazonge, majanga, matatizo, njaa, lakini hata uhaba wa kizazi. Kuna watu watakuja kulia pamoja na nguvu za maumbile, lakini watakuja kulia kilio cha kutamani watoto. Lakini Allah alijua huko mbele mtakuja kutengeneza watoto watukutu kama Muharrami Mziwanda. Ukiwaita njooni wanaondoka, na ukiwaambia nendeni wanakuja.
Akawateua watu katika zama zao kwa nafasi zao, kisha kila watu kwa zama zao aliwapelekea kiongozi wao maksusi kabisa ili yawaongoze kulingana na wakati wao na mazingira yao. Huyo akawa ndiyo kiongozi wao. Yalikuwa ni mapenzi yasiyokuwa na kipimo. Akatuteua mimi na wewe na wazazi wetu kuwa sisi kiongozi wetu awe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha za vijana, hii ilikuwa ni zali la mentali. Mtume ambaye alimtaja Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu, mzee huyo, wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi yu'badu fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu faandharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islam fallaha nahmadu lakal khalqu wan na'ma'u wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu ta'alayta rabban nasi an qawli man da'a siwaka ilahan anta a'la wa amjadu. Mtume huyu aliyemtaja mzee yule, Allah kwa mapenzi akatuteulia sisi, asante, eti awe ndiyo mtume wetu. Na wala usidhani tuna maana sana kuliko ni wafuasi wa mitume wengine waliotangulia, bali ilikuwa ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, tanazu'ul ma'nawi, ay wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u ala ma yasha'u wa yakhtaru ma yasha'u ala ma yasha'u. Hivyo ulivyo Mungu kataka uwe hivyo, na wala usije ukapata tabu. Kwa nini wewe mkubwa mwembamba, yule mdogo mnene? Mpango wa Mungu. Kwa nini wewe mkubwa mfupi, yule mkubwa, yule mdogo mrefu? Ni mpango wa Mungu. Mungu alijua haya, dunia itachafuka. Alimleta mtu aliyemjaza kila kitu ambacho ndiyo doti ya mafanikio ya mwanadamu. Kajazwa baraka, kajazwa neema, kajazwa rehma, kajazwa mapenzi. Mukateuliwa ninyi, huyo awe ndiyo mpenzi wenu. Munakumbuka nyumba iliyokosa wanyama wa kukama maziwa, kufika kwake Mungu aliashiria huyo ni kiumbe wa aina yake. Vitoto vya mbuzi vilitoa maziwa mpaka mengine pa kuweka hakuna. Munasoma nini kwa tukio lile? Ardhi iliyokuwa na magomvi, watu kutaka kuuana, kufika yeye ardhi ilibadilika, wote walisalenda, acha awe kiongozi. Kwa nini tutafute kiongozi wakati Mungu kashatuletea kiongozi? Haya ilikuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hilo niwape ishara, niwaachie uwanja wazee. Aya nambari 29. Mwanzoni chukua maneno matatu tu katika yale, usiyatafutie tafsiri hiyo, safirisha akili kwa taamul. Muhammadun Rasulullah. Chukua neno Muhammad katika sura zote mbili, imma ala al-asli, imma bi'tibari naski al-ayati. Ukipita ala al-asli Muhammadun ala tasmiya, kwa maana ni jina. Muhammad anabaki kuwa mubtada na rasulu anabaki kuwa ni habari ya mubtada. Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kwa nini Muhammad? Kwa nini rasulu? Kwa nini lafdhul jalala? Ukizingatia ala bi'tibari naski lafdhi, kwa maana ya kwamba Muhammad anakuwa habari ya mubtada, rasulu anakuwa ni badali ya Muhammad. Ay huwa unatoka kwenye 28, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Huwa Muhammadun rasulullah. Wala haikuwa bahati mbaya, huyo aliyetajwa hivyo ndiye Muhammad mjumbe wa Allah. Unachotakiwa kukiangalia, kwa nini Mungu ilikuwa kwa maksudi jina hili yapewe yeye, hali ya kuwa tokea dunia ianze hajawaipo mtu kupewa jina kama hili.
Nani aliitwa Muhammad kabla yake? Muhammadun basharun la kalbashar, yaqutu hajarun la kalhajar, tashbihu dhimni, ili usafiri. Kwa maana ni msifiwa sana, lazima mpango wa Mungu ulipangwa Muhammadun asifiwe, ndiyo maana akapewa jina hili. Ukiroga, ukinuna, ukijinyonga, ukiomba mvua nyingi, atasifiwa liannahu Muhammadun. Mungu kataka makusudi. Mungu alimleta ikiwa ni funguo ya mafanikio yetu, kamleta kwa ajili ya mafanikio ya ndiyo maana Rasulullah. Naofia kwenda huko, siendi, nitaka kwenda kwingine kidogo. Ndugu zangu katika imani, nilisema mahala pamoja, fuatilieni, hakuna ardhi duniani yanayoswaliwa mtume kwa sana zaidi ya Tanzania. Ndio ardhi anayeswaliwa sana Mtume Muhammad. Na kila wataalamu wanaposema inakuja mvua sana, basi mvua yake haiwi hivyo wanavyosema, ni kwa sababu ya Muhammadun Rasulullah. Tunapata mafuriko, lakini yaminini, mafuriko tunayoyapata Tanzania hayawezi kufikia nusu ya mafuriko wanayoyapata wengine huko duniani. Ni kwa sababu ya kumswalia sana Mtume Muhammad. Majanga tunayoyapata haifanani na kwingine kokote, na ndiyo maana till now ardhi ya Tanzania bado ni hisba. Kuna mahala hapajaguswa, kuna kila aina ya madini. Ukitaka kutafuta, kuna madini wengine wanayatafuta. Tanzania tunayo na mengine hayajatolewa, kwa sababu tunamswalia sana Mtume Muhammad na yataendelea kulindwa. Munalichukuliaje hilo? Hivi kweli tukiacha elimu, hebu tutumie akili nzuri tu kwamba kweli kabisa watu wamesoma, watu wameumiza vichwa kusoma tafsiri ya Qur'ani, alafu wakusudie makusudi watu wote kuwapotosha, njooni tuseme sallallahu alaihi, alafu muende motoni. Unaamini kwa elimu uliyokuwa nayo na akili uliyokuwa nayo Mungu atawapeleka watu motoni kwa sababu walisema sallallahu alaihi? Yani kabisa una akili nzuri, humuoma wala nini. Kwa nini mmesema sallallahu alaihi na kupelekeni motoni? Mungu huyu wetu sisi au Mungu mwingine? Tusitafute aya, akili tu ya kawaida. Sallallahu alaihi na kupeleka motoni. Kwa nini ulichangisha watu au kwa nini ulitoa pesa ukapika pilau watu wale na kupeleka motoni? Hapana. Ndio maana Mungu alihimiza afala taqiluna afala yaqiluna. Tosheka kwamba Muhammadun Rasulullah, huyo msifiwa sana ndiyo mjumbe wa Mungu. Mungu kataka asifiwe kwa sababu ni mjumbe wake. Ukitaka kutoboa kwa lugha za vijana, mshike Mtume Muhammad. Ile kumpenda tu umewini. Unaonaje? Basi anza leo, iondoe njaa kwenye nyumba yako, gawa salatu ala nabi kwa familia yako, tuone maisha yatakuwaje. Wewe mwenye matatizo ya kufukuzwa fukuzwa kazini sana, hebu mswalie sana Mtume ndani ya nyumba yako. Usimswalie Mtume mpaka uende maulidini. Nyumba yako inahitaji salatu ala nabi. Mke wako huyo kivuruge ambaye haelewi anahitaji sana salatu ala nabi. Kuna tiba zingine mnaweza mkahisi kama nachekesha. Kuna tiba zingine Mwenyezi Mungu amezitaja katika Qur'ani kwa ishara. Niliwaambia siku moja nyumbani kwangu, kuna watu wengine dawa yao wanatakiwa wale sana matunda, basi wamepona. Uksim billah, unamuona mtu ana akili nzuri, kasoma, lakini kuna vitu anavyovizungumza unaona kabisa utatizo yake matunda. Akila matunda akapona. Hata Nabii Ibrahim, watu wa Maka, kitu cha kwanza kuwaombea nini? Warzuqu ahlahu minathamarati. Hivi nyinyi mmesoma nini kwenye hilo? Nilisema mahala moja, hata kuelewa nako ni riziki. Unaamini ni kwa nini chakula kikubwa cha wana Mtume Muhammad kilikuwa matunda, tende, zabibu? Kwa nini? Matunda muhimu. Sasa watu wengine inawezekana mnapata nao tabu sana, unahisi hajasoma, hana adabu, hana nini, kumbe hali matunda. Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo Ni jeshi la mtu mmoja, Sheikh Muharram Mziwanda Muhammad.